Kuna exclusive interview na Esha Buheti, moja ya wapishi wazuri sana kutokea hapa Tanzania. Esha amependeza bana. Mambo?
Safi.
Daisha, mimi niseme shikamoo.
Marhaba mdogo wangu. Wewe ukiniamkia shikamoo unaweza kuitika.
Kwa nini mimi nikikuamkia unaweza kuitikia?
Wengine ni watu wazima lakini wanapenda kuamkia watu wazima wenzao. Yeah.
Watu wazima ambao wanapaswa kuamkia wanatakiwa kuanzia watoto ambao wanapaswa kuamkia kuanzia miaka mingapi?
Au ni wewe ukijihisi nimekuzidi umri lakini usidanganye umri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mi ni mfuatiliaji sana wa vitu vyako. Unapika by the way, ni mpishi mzuri, lakini pia hichi ambacho kimetokea siku hii ya leo kimefanya watu wengi sana wabaki dilema. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Wengine wanasema Esha ni mkorofi, wengine wanasema Shishi ni mkorofi, kila mtu anazungumza la kwake. Tuanzie hapa. Unahisi sababu kubwa ya hivi vyote vinavyoendelea ni nini labda?
Nahisi majibu wanayo wapiga kura wetu na Watanzania, kwa sababu tayari wote tumeongea, tuachie wao wawe majaji. Yeah, lakini tukirudi kwenye reality ya kitu kinachoendelea ni kutokukubali tu. Umeelewa vizuri eh? Yaani hapa nahisi kuna misunderstanding. I'm not complaining about hiyo tuzo. Yaani ile ni glasi tu ambayo inauzwa hapo. Kuna supermarket inaitwa Home City wanazo hapo kibao tu. Yeah, lakini mimi nilicho complain na hata sikuanza kucomplain mimi. Walianza kucomplain wa nini wapiga kura. Tena na ingekuwa busara sana angejiuliza, kwa mwaka huu imekuwaje robo tatu nzima ya watu ambao wako Instagram wana complain ushindi wake. Alitakiwa awe mtu wa busara sana na wa huruma, kwanza kuwahurumia hao ambao wameteseka kutoa mabando yao, kujinyima kwa ajili ya kutupigia kura. Alafu at the end of the day hata yeye anajua kwamba hii kura ina magumashi. Hii nini tuzo ina magumashi ya.
Nakumbuka nilipitia kwenye zile comment moja ambayo uliiposti uliituma kwa Dina Marious, ukawa unasema kwamba tuzo amenunua sio na nini na nini, hii ndio amenunua. Nakumbuka kuna mtu alicomment, mbona hii tuzo inaonekana kama imenunuliwa? Ukaja ukasema hii ndio amenunua na nini, na ile comment ndio ilizua tafrani na taharuki kwa watu. Pengine labda Esha, kwa upande wako kuna ushahidi ambao ulishawahi kuona ama kuonyeshwa kwamba tuzo hii ambayo Shishi ameipata this year ameinunua ama ameilipia kwa namna fulani?
Ushahidi baada ya hii interview mtaenda kuangalia wenyewe comment za watu walizo comment pale. Alafu sintofahamu nyingine ilianzia kwenye hizi tuzo ni za tamani nikae vizuri, naweza hapa mnanipata vizuri eh? Hizi tuzo ni za social media, si ndio? Ni tuzo za watu wanaochagua mshindi, right? Ikiwa zimepigiwa Instagram kura, si ndio? Ilitakiwa zile hesabu za kura zifanyikie wapi? Kwa nini alifunga comment watu wasihesabu? Kama shida ni kwamba deadline ilikuwa ni tarehe 19 ndio mwisho wa kuhesabu, angefanya hivi. Sorry, unaitwa nani mdogo wangu? Leilat, eh? Tuseme Instagram unatumia nani? Lei. Bwana, kuanzia ile siku ambayo tumeposti watu wanatakiwa wapige kura mpaka leo hii labda tarehe 19, mwisho wetu ni saa 4 usiku. Mtu wa mwisho kucomment ni Lei, si ndio? Na jumla kuanzia mwanzo mpaka hapa kwa Lei kuna kura 10,000, si ndio? Asingefunga, angeacha akijua wapi mwisho wake ni kwa nani? Kwa Lei. Then aje aelekeze watu na pale itaonesha labda bwana kuanzia 1 mpaka 10,000 jina la mwisho alikuwa ni Lei. Okay, tuanzie kuanzia kwa Lei kushuka chini. Hizi zote ni kura nini? Batili. Hicho ndio kitu ambacho Dina alitakiwa afanye, lakini yeye akaona the only thing ambayo anaweza kuwafanya wapiga kura wetu ni wa, yani sijui hawaelewi maana ya social medias, ni ku block comment, yani kuzifunga zile comment mtu asiweze. Sasa okay fine, imetokea hili swala la watu kucomplain about ule ushindi, wanajiridhisha wapi kuona kwamba Esha anachoongea ni uongo, kumbe alishindwa? Tunaenda wapi kuhesabu? Umeenda umeamua kumwaga, mwaga, usimwage ukafunga ukafuta. Hicho ndo alitakiwa Dina afanye Kutokana na hizi sintofahamu. Okay, fine. Umeshatangaza mshindi, watu wamemkataa for the first time, na uhakika hakuna tuzo imezua mjadala kama hii. Hata nyie wenyewe mnajua. Mimi mwenyewe kwanza sijawahi kuona nimefuatwa hivi, natoka tu kwenye interview nakutana na waandishi wa habari wasiopungua 6. Wote wanataka mimi niongee kitu. Hajiulizi robo tatu ya wananchi waliopiga kura wamekataa hichi kitu. Okay, unawadhihirisha vipi kwamba hii tuzo haijatoka kimagumashi? Hebu nikuulize, nini kifanyike ili watu waridhike?
Lazima turudi sasa Instagram kwenye zile kula zetu tuzihesabu.
Right? Huo ndio uungwana. Sasa tusikae tukabadilishiwa story kwamba ana complain kwa sababu Shilole ameshinda. No, no, no. Mimi siwezi kucomplain kwa sababu Shilole ameshinda. Kabla ya mimi kushinda alishindaga yeye. Nikaja nikashinda mimi. Umenielewa vizuri? Akaja akashinda Malaika. Sasa hivi amekuja kushinda yeye. Hajiulizi yeye kichwani kwa nini watu wana complain? Hatu complain yeye kupata glasi. Hizi tuzo zinauzwa 28,000, 27, 30 mpaka 60, hata laki hazifiki darling. Lakini what about hawa watu ambao walijinyima wakaenda wakapiga kura zao? Wanazihesabu vipi kwa kuhakiki kwamba bwana mtu tuliyemchagua na tulioamini anafanya vizuri ameonewa au kweli ameanguka? Hatukatai, hata kura zingeanguka kwake, basi tuwekeni wazi. Mimi my problem sio kwamba eti nani anashinda.
Okay, sawa. Hicho ulichokizungumza na nadhani watu wamekielewa pia. Moja ya kitu alichokizungumza na Shilole alizungumza kwamba kuna wivu hapa katikati kati yenu mnaoneana. Tuhuma ambazo aliziweka kwako moja kwa moja akasema kwamba inawezekana Esha mimi kubeba hii tuzo amenionea wivu. Pengine hii kauli unaijibu vipi hasa kwa watu ambao wanakutazama?
Mimi siwezi kumuonea yeye wivu, nimeshaongea. Mimi ninachohitaji ni haki itendeke. Kakaangu, tunaenda kwenye uchaguzi inshallah panapo uhai, right? Tumeshashuhudia chaguzi nyingi zikifanyika, si ndio? Kuna watu saa nyingine wanahisi wameibiwa kura. Kura zinarudiwa kuhesabiwa, zirudiwe. Sasa pointi ya wivu inatoka wapi? Shida ya yeye ni kwamba chochote kinachokuja kikiwa na image ya Esha tayari ni chuki. Umenielewa vizuri? Tuwe fair enough. Tusidanganyane, tuambiane ukweli. Hizi tuzo hatumzuii mtu kushinda. Kwani mbona kwenye ubingwa Yanga amechukua ubingwa huu msimu wangapi? Sasa lakini ni amechukua kwa nini? Kama ni haki basi hata angechukua mara 10 ni sawa. Mimi hata sikuwa na hiyo idea, wallahi wa billahi. Nilitengeneza tuzo kwa ajili ya kumpa Dina ya shukrani, wafanyakazi wangu wakatengeneza tuzo ya kunipa mimi kunipongeza no matter what. Bora hii tuzo ingekuwa imeandaliwa kabla nini baada, lakini walisema ukishinda we bado ni mshindi kwetu, usiposhinda we bado ni mshindi kwetu. Kwa hizi ni maglasi tu, wala hatugombanii iko. Tunachogombania ni haki. Hata rais anapohisi hata rais
Hii inaitwaje? Mpishi wa taifa,
Mpishi wa taifa. Dada Esha, pengine labda kwenye hili wewe unalizungumziaje? Kuna baadhi ya watu wanasema kama ingekuwa kweli kuna shida kwenye hizi tuzo, basi anayetakiwa kufuatwa direct ni Dina Marious na sio wewe kuanza kucomment kwenye account ya Dina. Ilitakiwa umfuate Dina, ukae naye chini uzungumze naye.
Thank you very much. Sio mimi kuanza kucomment kwenye account? Sikuanza kwenda kucomment kwenye account ya nani? Nimeanza kucomment kwenye account ya nani? Sikuenda kwenye account ya nani? Nilipo comment nilimtaja nani? Sijamtaja mtu. Sasa hiyo ni popcorn iko kwenye sufuria, lazima itapetape.
Okay.
You understand me, eh? Yes. I didn't point a finger on yani anyone. Sikumpoint mtu mdogo wangu. Na hapo sitakiwi mimi kumfata Dina. Ngoja nikupe mfano. Umekuja kula ofisini kwangu, ukakuta mende kwenye chakula. Ukaja ukacomment kwangu, chakula chako nimekuta na mende. Wewe unatakiwa mimi nikufate, wewe unifate? Lazima mimi nikufate. Samani mteja, nimeona umekula mende, nisamee, kuna 1 2 3. Dina yeye alitakiwa ajiulize kwanza, mimi sijawahi kuongea wala sijawahi kupata guts za kuongea hivi mbele za watu bila uoga.
Huyu mtu mpaka amefanya hivi, kuna something imeenda wrong, si ndio? Kwa hiyo hapo alitakiwa yeye kwanza akae na mtu wake. Hapa mbona kwenye hizi komenti robo tatu nzima wanamtaja Esha. Esha amekuja kukomenti, bwana Esha, sikia, nimeona umekomenti 1 2 3 4 5. Kuna shida gani? Kama shida ni hii, njoo wewe na watu wako unaoamini, na sorry, Zuena aje na watu wake anaoamini. Haya, nafungua comment, tukeshe pale. Nacholilia ni haki ya watu ambao wamejitoa kunichagua, sio eti nani ameshinda.
Na sio wewe kuchagua kupikia.
No,
Sawa sawa.
ye mwenyewe yuko surprised. Ndio maana she's using too much energy kuambia watu kwamba Esha mnafiki, Esha hivi. No, ni kitu cha kukaa ufikirie, mimi naongelea nini? Mimi siongelei yeye kupata ile glasi.
Lakini still hapo hapo Esha alichokizungumza, moja kitu alichokizungumza ni pamoja kublame kwamba unampikia mpenzi wako. Before ya mambo tulikuwa tuyasikii kabisa kwamba mkitupiana kuhusu family na vitu vingine kama hizo. This time imefikia huku. Imekuwaje tuhuma kama hizo kwamba wewe ni mtu ambaye unampikia mpenzi wako?
Oh yes, mi ni mke wa mtu. Yeah. Kwani ngoja nikuulize, umeoa utakula hoteli? Lazima nani mke wa kupikie? Yaani katika kitu na enjoy ni chakula cha tumbo cha mme wangu. Yaani mi na enjoy kumpikia mme wangu, yani ningekuwa naweza, yani nampikia buffet zima, anaanza kuzunguka kuanzia dishes ya kwanza mpaka ya mwisho. Ndio kitu ambacho Mungu amenipa. Mimi hii mikono yangu nimebarikiwa kwenye kupika. Yaani nikikaa hivi na washwa washwa. Sasa yeye ambaye hana muda wa kupikia watu wake, ndio maana wanatokaga wanaenda kula sehemu nyingine. Na usipompikia mumeo, atatokea tu mtu atampikia. Ndio sijui sasa.
Lakini kama tunakumbuka vizuri, kuna kauli moja ambayo alizungumza, kama sio Shishi, kama sikosei, alisema wewe unachokifanya haupiki, kupika haujui, yeye ndio kupika anajua, na ndio maana wewe umeweka wapishi jikoni kwako, ila kwa upande wake yeye hajaweka wapishi, anapika mwenyewe. Kuna ukweli kwenye hili?
Wewe ni Muislamu?
Kumbuka hiyo imezungumzwa kwenye interview.
Ngoja mdogo wangu. Ngoja tuongee lillahi. Wewe ni Muislamu? Muislamu kabisa? Hebu nakuachia wewe ujibu hili swali. Wewe unahisi mimi naye nani anajua kupika?
Chakula chako sijaikula, cha Shishi sijaikula.
Sijawahi. Sawa, according to kuangalia.
Hapo nimebaki
Wewe ni Muislamu lillahi kutoka ndani ya nafsi yako. Tusio wanafiki. Mimi mnaniuliza maswali hata yawe magumu vipi najibu. According to wewe unahisije?
Hata kwa watu nasikia vipi?
Au wewe kwa watu au kwa kome, hata hautolewi sura, ni sauti. Kwa watu wewe unasikiaje?
Watu comment hata nilizoziona pale ni Eshe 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 Eshe.
Basi jamani, lisemwalo lipo na ndio lipo hivyo.
Comment zenyewe zinasema namna.
Hata yeye anajua. Yeye shida yake ni kwamba anaivisha ili watu wale.
Ana
Anaivisha. Unajua kuna kupika na kuivisha.
kuna tofauti na kupika na kuivisha.
Yes.
Hapo sasa ni
Yeye ni muuza chakula, mimi ni mpishi ambaye nauza chakula. Sasa yeye kwenye upishi hayupo. Kutia tembele karanga, wali atie karanga hivyo.
hizi za karanga hizi umezipata wapi? Maana hii ni mara ya pili nasikia.
Mimi nimeona Insta wanamuita karanga.
Za Kinyamwezi hizo. Za Kinyamwezi, Wanyamwezi si ndio wanapikaga hivyo na sio karanga.
Mimi sija, no, tusiongelee kabila, tuende kwa shosho, yani muhusika kwa muhusika. Yani hii ni vita ya mtu mbili.
Show show kama shemeji yetu alivyosema show show.
Yani mme wangu kanitakia kila laheri. Mke wangu nenda huko kaongee, umezidi upole. Nyie tuongee kweli, mmesha kuniona mimi naongea hivi?
Hapana, hatujawahi.
Lakini
Alafu sio mara moja wala mbili Shishi huwa zinazungumza, lakini hatujawahi kuona ukiongea.
mimi sijampoint.
Okay.
Na ndio maana mimi baada ya ile nimetafutwa sana kwenye mimi hata nje mmeona nikiojiwa. Nilikataa interviews. Umenielewa vizuri eh? Sasa yeye ndo amenifanya mimi nimekuja kuongea. Umeelewa? Kwa sababu sikumpoint, akaenda akaitafuta media. Sasa anafikiri mimi labda mdomo wangu uko kwenye kisogo, sitoongea. Mimi nina mdomo, moyo wangu ni wanyama. Kwa hiyo yani anavyotaka na mimi nataka.
Na kuhusu kuamua baadhi, kwa sababu leo tumeamua tuyazungumze yote haya, na nikupongeze pia kwenye, kwa sababu umeamua kuweka wazi kuhusu kuamua hizi kesi zake kwenye mahusiano yake hasa. Tumezungumza kwa mfano Nuhu, nilikusikia ukizungumza hiyo kitu pia. Ilikuwa unaipitia vipi hasa kwenye kuamua kesi za mahusiano yake, mahusiano yake?
Kuamua kesi za mahusiano yake.
Na umeshasema Nuhu alishawahi kuja kulala nyumbani kwako akitoka kupigwa.
Sio once, mara mara kibao, kwa sababu at that time tulikuwa tukichukuliana familia, ndugu.
Na Shilole alikuwa anafahamu kama anakuja kulala kwako?
Sasa si yeye na Baba Levo ndo alikuwa anakuja kumchukua hapo.
Okay.
Yaani sio kwamba sisi hatujali. Ndio maana nikakwambia hivi,